Equipment ya kutosha ndio tuweze kushughulikia mambo yenu ya matibabu. Kuna hospitali mmejenga, lakini najua kwa watu wa Mwea tuko na ile program hapo ya KEMRI hapo Mwea. Hiyo program ya KEMRI, mimi nikikuja next month nakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo research center. Sawa sawa. Na mbali na hiyo research center, nataka mnisikize vizuri. Mimi pia nitawaongezea milioni 200 ya kujenga level 4 hospital hapo. Na nikikuja mwezi huu wa 5 hii, mimi nakuja na contractor tuanze, na mimi nataka tujenge so that by next year muwe na hospitali nzuri level 4 ya kupanga mambo ya watu wa Mwea. Tumekubaliana? Jambo la tatu, maneno ya stima, mulinieleza ya kwamba bado mnataka stima ifike kwa manyumba ya kila mtu. In the last 3 years, tumeunganisha manyumba 19,000 in the last 3 years. This year, 2020, 2026, tunataka kuongeza manyumba 9,500 tuwawekee stima. Hiyo kazi inaendelea. Tumekubaliana na hao wabunge, Waziri Opiyo na PS wake Alex Wachira watakuja kusukuma hiyo kazi, na hata mimi nikikuja tutakuja tupangane. Nyinyi, mimi nataka niwashukuru nyinyi, mnafanya bidii, mnatusaidia hasa kwa pesa za kigeni, kwa sababu nyinyi ndio mnauza kahawa ile iko mbele zaidi, nyinyi ndio mnauza chai ile iko mbele zaidi, si ndio? Na nyinyi watu wa Kirinyaga mmebarikiwa sana, mmebarikiwa. Naona hata leo mmekuja, mmebeba mvua, mkakuja mmekuja na mvua ya Kirinyaga, si ndio? Mimi nawashukuru sana. Na unajua Mungu ametubariki bwana. Unajua kwa miaka 3 Mungu ametubarikia mvua. Tunashukuru Mungu. Na tutaendelea namna hiyo. Tuendelee kuombea taifa letu. Hata ikitunyeshea vile inatunyeshea hapa, hakuna mtu alalamike. Tukae tu namna hii. Mvua ni kitu mzuri. Si mvua ni baraka? Tuendelee namna hiyo. So najua nyinyi ni wakulima wa mchele, si ndio? Last year tulinunua mchele yenu na shilingi 90 kwa kilo. Kuna mtu anajaribu kuendesha propaganda ati itapunguzwa. Hakuna mahali bei ya mchele itapunguzwa. Kama ni kuongea bei, pengine ni kuongeza, sio kupunguza. Na mimi tayari nimeamurisha watu wa Kenya National Trading Corporation wakusanye mchele yenu ile iko tayari saa hizi na tulipe. Nimemwambia huyu DP ndani ya wiki 3 kila mkulima awe amelipwa pesa yake ndio tuweze kusonga mbele. Kwa sababu huyu Mama Mary mbunge wenu ananikaza sana, ananiambia unajua hawa watu ni lazima wapangwe vizuri. Tunaelewana? Na kazi zile zingine zote ambazo tumekubaliana pamoja na nyinyi kwa sekta ya kilimo, mimi nataka niwahakikishie I will continue to make sure that wakulima wasihangaishwe na watu ambao ni mabroka. Tunataka tuhakikishe jasho ya mkulima, pesa yake inafika kwa mfuko ya mkulima. Tumekubaliana watu wa Kirinyaga? Vile vile tumekubaliana na nyinyi Mambo ya vile tukisonga mbele, mambo ya maziwa pia tuhakikishe kuna mpango ya sawasawa. Tulikubaliana na nyinyi tuongeze milk coolers, si ndio? Sasa sikizeni, milk coolers tayari niko nazo hapa. Hii nikikuja in the next 3 weeks ama hivyo, niko na milk coolers 13 ya watu wa Kirinyaga. Zile cooperative zenu tutaleta hizo milk coolers, ndio pia tusaidie wakulima wetu wa maziwa, maziwa yao isiharibike, tuanze kufanya value addition, ndio mapato zaidi iende kwa wakulima. Tumekubaliana Kirinyaga? Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama mnataka? Si Kirinyaga nasikia mnasema wera wera, si mnasema kazi ndio inaongea? Kelele ndio inaongea ama kazi ndio inaongea? Si kazi inaongea? Na kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya, si ndio? Ama mnasemaje watu wa Kirinyaga? Si kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya? Mimi nawauliza hivi, kuna memorandum hawa viongozi wamenipatia, memorandum kubwa ya haya barabara hii, stima hapa, county aggregation. Mnajua nilikuja hapo county aggregation. Ile county aggregation, county government walitoa 250 million, national government tukatoa 250 million, imekamilika. Sasa tume advertise, tumepata sasa watu wakuja kufanya operation. Kuna makampuni sasa zitakuja hapo Sagana. Ile special economic zone ambayo tumejenga hapo, tumeweka pesa, inajengwa barabara. Kuna barabara kidogo nilisema itajengwa hapo, lakini haijaanza. Hiyo barabara nitahakikisha procurement, wewe GK utanisaidia kupanga hiyo barabara, tuhakikishe ya kwamba hiyo barabara inaenda mpaka pale kwa KIPES na kwa Special Economic Zone. It's a very short road kama 4 kilometers. Tunataka tuhakikisha kwamba wale waegezaji watakao kuja kufanya pale kwa county aggregation wawe na barabara ya sawa sawa. Tulikubaliana mambo ya housing Kirinyaga. Nataka mnisikize vizuri. Tuko na projects kupitia kwa housing projects ya bilioni 15, 15 billion. Tuko na housing projects 6. Nyumba za Kishugu iko tayari. Ni kweli ama si kweli? Nyumba za pale ni Kerugoya ama Kirinyaga? Kerugoya iko tayari. Sagana tumeanza. Ya Mwea tutaanza. Mpaka tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wako na kazi na tunapangana tukisonga. Soko ya Kirinyaga tunajenga soko 12 Kirinyaga. Ni kweli ama si kweli? Soko 3 iko tayari, mimi nakuja ku handover. Zile zingine iko 70%, 80%, 40%. Kuna zenye ambazo hazijaanza about 3 or 4, kwa hiyo 12. Mimi nikikuja tunakuja kuanzisha nakuja ku handover ile iko tayari na ile ingine iko katikati tusukume. Neguo. Tunajenga hostels ya vijana wenu. Market tumeallocate 1.5 billion markets ya kwenu. Mimi nataka niwaulize watu wa Kirinyaga, serikali gani imejenga soko 12 Kirinyaga? Tuambiane ukweli, si ndio? Mimi nawauliza hizo soko mimi nazungumzia, mumeziona? Si iko kwa ground, si ndio? Hizo manyumba nimesema mumeziona, si ndio? Hostels tunajenga ya vijana wale wa university, wale wa TVET, wale wa KMTC, Tumekubaliana na hao wabunge, hiyo kazi inaendelea, kwa sababu hiyo ndio njia ya kubadilisha taifa. Taifa haiwezi kubadilishwa na makelele ama matusi ama fitina. Taifa inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Na hiyo tunafanya Kirinyaga, tunafanya Kenya mzima. That is what we are doing. That's how to transform a nation. So, kwa sababu sitaki kusema sana, mimi nataka watu wa Kirinyaga niwaeleze, mimi si mtu mgeni kwenu. Mimi ni mgeni kweli? Si nimekuja Kirinyaga mara nyingi? Na urafiki hatukuanza last week ama last year. Urafiki tumetoana mbali, si ni kweli? Mimi nimekuja Kirinyaga tukajenga kanisa pamoja. Mimi nimekuja Kirinyaga tukajenga shule pamoja. Nimekuja Kirinyaga mambo ya barabara. Nimekuja Kirinyaga mambo ya stima. Nimekuja Kirinyaga mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Mimi si mtu ya kuja kuwa introduced Kirinyaga ati huyu ni mtu fulani. Nyinyi mnanijua ama namna gani? Na urafiki tumeanza mbali, si ndio? Na urafiki tulioanza mbali ni urafiki iko na historia. Mimi tulikubaliana na nyinyi, mimi na nyinyi tu support Uhuru Kenyatta, ni kweli? Si tulimsupport mpaka akamaliza miaka 10, si ndio? Alafu nyinyi mkasema wacha huyu mtu akuje pia ametusaidia hapo, wacha na sisi tumsukume, ama namna gani? Na mimi nataka niwaulize, unajua watu ya mlima, si ndio? Ni watu ambao sio, mimi sio mgeni kwao na wao sio wageni kwangu. Neguo kana tiko, si ndio? Na kwa sababu sasa tumemaliza maneno ya kuongea ile mingi, si tuongee ya nyumbani kidogo, ile tutakubaliana vile tutasonga mbele. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, kwa sababu unajua kuna watu wengine wanajaribu kuniweka makosa ati oh, sijui William Ruto ametoa watu ya mlima kwa serikali. Oh, William Ruto. Mimi nataka niwaulize, huyu Professor Kindiki si ni deputy president?
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.